Jamani, au nimeongopa? Si umeona alivyokuwa kapendeza.
Asante sana.
Anton, umependeza sana sana kama kawaida yako.
Naam. Nashukuru sana. Asante sana.
Karibu katika The Mboni Show.
Bwana, nashukuru sana Mboni, nimefurahi.
Sitaki, naona kama umejibana, kochi kubwa, kaa katikati hapo ujidai.
Nashangaa unajua ugeni, ukiwa mgeni nyumbani kwa mtu, usijifanye kama unajua kila kitu.
Unakuwa unaogopa, ogopa. Feel free.
Yeah.
Uko nyumbani. Karibu sana katika The Mboni Show.
Asante sana. Nashukuru sana.
Nimefurahi kuwa pamoja nawe katika The Mboni Show. Mimi nakujua kama Anton.
Asanteni sana. Naam.
Hebu basi yule ambaye anakuangalia sasa hivi inawezekana hajui wewe ni nani. Hebu basi tuambie Anton ni nani?
Oh, asante sana. Naitwa Anthony Luvanda, wengi wamezoea kuniita MC Luvanda na
Mimi nimezoea kumuita MCLV.
LV. Hilo ni jina ambalo linibatiza na linashika kasi kwa sehemu kubwa sana. So I'm so delighted.
Okay.
Yeah, nimesoma kidogo, sio sana. Nimesoma mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam nikamaliza, na nilifanya mambo yanaitwa political science, nikameja kwenye international relations.
Oh yeah?
Ndoto yangu ya kwanza ilikuwa niwe balozi kidogo, lakini bahati mbaya keta zikaa vizuri. Nimemaliza tu chuo naambiwa sasa ili kuwa balozi lazima uwe, ili uwe mwanadiplomasia lazima kwanza ujue lugha zaidi ya Kiswahili na Kiingereza.
Uh-huh.
Nimesikia hapo unapiga mambo ya Merci beaucoup na nini.
Hey, nimeishia hapo hapo, usiniulize.
Kwa hiyo ingekuwa hivyo ingekuwa advantage kwako. Kwa hiyo nikawa najikuta kwamba mimi sijui hizo lugha, alafu tena inabidi usome miaka mitatu.
Okay.
Nikaona mambo ya kusoma soma haya, hebu ngoja tuangalie kwanza mtaani. Kwa hiyo baada ya hapo nikajiunga na bank, kwenye banking industry, lakini kabla hapo nilikuwa ni mtangazaji wa redio.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nafanya kazi kama tatu hivi, nafanya kazi ya utangazaji kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Lakini pia nafanya kazi benki, nafanya kazi benki miaka 4. Alafu baada ya hapo sasa, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi tatu ya utangazaji, benki na UMC kwa siku moja hiyo. Kwa hiyo nilikuwa natumia muda mfupi sana kwenye kulala.
Unachoka.
Kuchoka lazima, lakini ndio maisha. And then baada ya hapo, baada ya miaka kama 4 nikaona sasa ni staafu. Uhitaji kuwa mzee sana ndio uweze kustaafu. Unaweza ukastaafu tu ukiwa kijana. So nikastaafu and then nikaanzisha kampuni yangu. Ya kwanza ikafeli, lakini ya pili nikafanikiwa. Sasa hizi kwa hiyo na kampuni yangu.
Mwaka gani huo?
Miaka kama 4 hivi imepita.
Okay.
Imepita ya, kwa hiyo mwaka sasa hivi kampuni niliyoanzisha ina miaka kama mitatu kama sikosei. Kwa hiyo inaenda vizuri, inaitwa Home of Events.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kazi ambayo unafanya kubwa ni UMC, wenyewe wanasema msema chochote.
Hiyo afu mimi nilifuta hiyo. Kwa sababu mimi nilivyoingia nikawa nakuta MC anaitwa msema chochote. Nikamwambia kwa nini nimeitwa msema chochote? Ni kwa sababu ma MC wa zamani au wengi wao huwa wanasema chochote kwa wakati wowote kwa jinsi ambao wanajifikiria, either kinajenga au hakijengi.
Au akijenge.
Kwa mimi nikataka kuifuta ile. Nikasema no, MC ni master of ceremony, manake ni master, master manake unamiliki kila kitu. Na kwa hiyo ni professional public speaker. Kwa hiyo nikachukua katika muundo huo. Kwa hiyo kama unafuata yale maadili yote ya public speaking, mambo yanakuwa mazuri.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni MC wa harusi, kitchen party au?
Yeah. Hapana, kitchen party sijawahi kufanya unfortunately. Kwa hiyo mimi ni MC katika corporate world, shughuli za maofisi, harusi, send off, lakini nilianzia kwenye kipaimara na birthday. Nimeshafanya sana birthday za watu bure za kujitolea, lakini ndio ilikuwa inanijenga. So that's what I do.
Okay.
Lakini pia nafanya vitu vinaitwa inspiration and motivation, kuambia vijana, watu wote, lakini especially vijana.
Kuna mtu mmoja kule Mbeya kama ushasikia anaitwa Edwin Luvanda.
Yes.
Na uhusiano wowote au ni one of your branches in Mbeya?
No. Unfortunately, UMC tunatumia majina zaidi. We are not using a company name. Kwa hiyo inawezekana na yeye ni kwenye ukoo wetu wa kina Luvanda, na mtu anajiita kama inavyojiita Anthony Luvanda au unajiita Mboni Masimba. Kwa hiyo kina Masimba wako wengi sana.
Wako wengi, yeah.
Mpaka kuna mtu akasema kwa nini usiende kusajili trademark yako kama MC Luvanda? Lakini sasa hili jina ni la familia.
La familia.
Kwa hiyo ukilisajili maana yake wewe ndio unachukua hati miliki ya familia.
Unachukua hatimiliki ya familia nzima.
Utaonekana una kabadi penalty rafiki yangu. Sio vizuri. Yeah.
Ah, okay. Kwa hiyo huna uhusiano naye.
No, sina uhusiano naye, labda inawezekana hatujakutana bado, ameshaniandikia kwenye Facebook kwamba anataka kuonana na mimi.
Lakini mnajuana, mshakutana. Oh.
Bwana nikamkaribisha, nikamwambia no problem, once you pop in there, let's connect. So
Hebu mwambie MC Edwin Luvanda anatumia jina kama la kwako la surname.
yeah.
Hebu mwambie basi vitu gani ambavyo labda unapenda na yeye afanye ili jina la Luvanda lizidi kuwa kubwa.
Yeah, you just be the man of integrity na fatisha Ukitaka kujifunza wanasema watafute watu ambao wamefanya vizuri ili uweze kujifunza na kuwa mtu mzuri zaidi. So and I believe in yourself and I believe ukifollow dreams zako vizuri, you're gonna make it in life.
Okay, good, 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 good.
Thank you.
UMC hausomewi, hakuna college ambayo mtu anaweza kusoma UMC hapa Tanzania.
Naam.
Sijui kama abroad upo.
No, cha msingi mimi navyoichukulia UMC ni public speaking, ni uwezo wa kuongea mbele ya jamii. Kwa hiyo kama utaweza kufollow, kuna short courses ambazo mtu anaweza kwenda online, how to become a best public speaker, na kuna vitabu vya kusoma, na vijana wengi wananifuata Mboni, sasa we want to be like you, tunataka tufanye na nini na nini. Kitu cha kwanza naambia katafute kitabu cha public speaking, tafuta hivyo vitabu, tafuta hizo course. Vijana wengi wana spend muda kwenye YouTube, sio anaangalia tu mziki. No, one of the things that you can learn ni public speaking. Sasa ukishajifunza vile vya msingi, vingine vinafuata ni rahisi sana. Sijui eti maharusi waingie saa ngapi wakate keki. They are minor things, but the important thing is the ethics za public speaking. How do you speak in public and how do you manage the timetable? Kwa sababu at the end of the day watu wanafikiri UMC ni kuongea, ndio maana inaitwa msema chochote. Mimi nawaambiaga UMC sio lazima uongee. Na mimi UMC wangu huwa siongei sana. MC ni ule uwezo wa kumanage shughuli kuanzia mwanzo mpaka mwisho, time management, how to manage people.
Mpaka mwisho.
Kuna watu wengine ni kiherehere tu, kila mtu anajifanya anajua, wakati kuna floor manager. So how to manage all these things, to putting them in the right place mpaka shughuli inatokea na kuwa wow. Hiyo ndo character ya MC na hiyo ndo MC bora.
Okay. Hebu nikumbushe kidogo, harusi gani ambayo ile ndio unaanza sasa UMC? Harusi gani ambayo kwako uliifanya ndio ile mara ya kwanza ni watu wakakujua, jamani MC Luvanda, alafu ikawa wow. Unakumbuka?
Kukumbuka ni kazi kidogo kwa sababu nishafanya MC nyingi sana, shughuli nyingi, lakini nachokumbuka, of which I must give a credit to, nataka nitoe credit kwa mentor wangu ambaye alinishika mkono akaniingiza sokoni.
Okay.
Aliniona akasema, we mbona unaweza? Anaitwa Haris Kapiga.
Who's your mentor?
Haris Kapiga, yeah.
Oh, Harris Kapik.
Kwa hiyo yeye ndo aliniona tukiwa chuo kikuu, alikuja chuo kikuu akafanya tu event moja, tukafanya naye, akasema you can do it. We became friends. And then kipindi hicho ndo alikuwa the most prominent MC. Kwa akawa ananichukua tunaenda kwenye mashughuli tunaona na vitu kaa hivyo. Lakini pia credit nyingine inaenda kwa Angela Bondo.
Ah, my auntie.
Yes.
Okay.
You see? So Angela Bondo yeye ndo alitufundisha jamani, UMC sasa hivi anataka tufanye in a corporate way. Kwa hiyo tukaanza kufanya kwa minajili, tukashikwa mkono. Sasa kilichotokea ni kwamba mimi na Harris tulikuwa tunafanya wawili wawili. Na Harris anapenda kupendeza. Kwa hiyo tukawa tukienda ananiambia, hii dogo, ili shati hapana.
Napata picha.
Hii shati nunua lingine. Naambia sasa hii si, anambia hii sio nyeupe, twende tukanunue shati jipya. Tulikuwa tutumia hela nyingi sana kwenye mavazi. Na nakumbuka kipindi hicho Uncle Michuzi, Isa Michuzi akapost post moja kwenye blog akasema MC wanaosifika kwa utanashati Tanzania. Kwa hiyo nikaona kumbe utanashati is a brand that you can brand that way. Kwa hiyo tukaanza kupendeza hivyo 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 hivyo, tukawa tunavaa sare sare, maua, watu wakatujua kwa haraka zaidi. Later on kilichotokea Mboni ni kwamba tukawa sasa tunachukuliwa kwa wingi. Yaani bookings zikawa zimeongezeka. Kilichotokea ni kwamba Harris kwa sababu yeye ndo alikuwa kwenye game, namba zote zilikuwa za Harris. Kwa simu inapiga kwanza kwa Harris.
Za Harris. Kwa Harris, okay.
Kwa kama amejaa anasema, lakini kuna yule dogo ambaye tunafanya naye, naye yuko vizuri, unaweza ukamchukua.
Nikamchukua.
Kwa hiyo ikaanza namba yangu kuingia kwenye market. Matokeo yake ikafikia kwamba huwezi kukutanisha mimi na Harris kwa sababu unakuta kwamba yeye kawa booked na mimi nimekuwa booked.
Yeye amekuwa booked na wewe booked. Okay.
So from there the breakthrough happened.
Wow.
Yeah.
Hongera, hongera sana.
Asante sana.
Ah, hongera sana kakaangu Harris pamoja na Auntie Angela Bondo, mwenyewe namuita dada yangu auntie wa Tanga. So unajua Watanga nao tuko vizuri.
Ah, sana sana.
Okay. Umeacha kazi bank.
Naam.
Watu wana imani kazi kuwa umeajiriwa, unafanya kazi, unalipwa vizuri, una uhakika, mwisho wa mwezi hela yako inaingia.
Yeah.
Kwa hiyo kipi haswa sijajua kilichokutoa kwenye ubenka, I mean, mpaka ukaja kwenye UMC? It means kwamba labda inakulipa sana UMC au ilikuwaje? Yani kile kabisa ambacho kilikufanya utoke.
Kikubwa zaidi kwanza nilikuwa nataka uhuru. Uhuru wangu mimi binafsi wa kufanya vitu vyangu kwa wakati naotaka. Sio niambie ofisini saa 2 kamili. Afu nilikuwa na meneja mmoja, lakini kwa sababu ni public TV naomba nisimtaje. Yeye ilikuwa ukija saa 2 na dakika 1 ana comment pale came late by 1 minute. Yani ukichelewa naambia mimi sasa mbona nikiwahi saa 1 na dakika 40 mbona uandiki came early?
15 minutes Bikana niudhi.
15 minutes.
Nakwambia mbona nikichelewa kuondoka uandiki pale kwamba ameondoka amechelewa. So nilikuwa nataka uhuru binafsi wa kuamka muda unaotaka mimi. Wanasema amka wakati usingizi umeisha, sio kwa sababu alarm imelia na vitu kaa hizo. Lakini pia muda ambao nasema sasa nataka kusafiri, sio nimwombe mtu ruhusa. Nataka kwenda kusafiri, ni safiri. Uhuru wa mambo yangu, lakini pia uhuru wa kifedha, kwamba sio lazima eti hela iingie mwisho wa mwezi. Yaani hela inaweza kaingia wakati wote tu. Yaani unaweza mwisho wa mwezi wako ukawa Jumatatu, ukawa Jumanne pia mwisho wa mwezi, Jumatano pia mwisho wa mwezi.
Wakati wote.
Hivyo financial freedom. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilikuwa kikubwa ambacho kikanisukuma. Lakini pia nilikuwa najiona mimi mwenyewe kama vile nimefungiwa kwenye kachumba. Yaani vitu nilivyo navyo mimi na ninavyovifanya bado sijakaa sawa sawa. So those are main three reasons ambazo zilinifanya nikaacha.
Hujaniambia lakini vizuri, kazi yako ya kwanza ilikuwaje? Ya UMC.
UMC, yeah.
Unajua ulibadilika tu hapo ukaanza kusema how you became and your mental ilivyo kunini na nini umenela.
Yeah.
Kwa hebu niambie ile siku ambayo ulifanya kazi wewe mwenyewe bila Harrison, eh?
Mimi kama mimi niliharibu.
Yani how was it?
Niliharibu, asikwambie mtu.
Ilikuwa harusi ya nani?
Niliharibu, asikwambie mtu.
Unakumbuka nilikuwa ni harusi ya nani? Na mwaka gani?
Ai, nakumbuka ilikuwa ni Zanzibar. Unfortunately or fortunately, nilipewa fursa, nikapigiwa simu natakiwa niende Zanzibar. Kwa hiyo Harris akaniambia, "Yeah, you can just go." Na ilikuwa ni send off, by the way. Sasa kwa kawaida utaratibu wa send off ni kwamba wakati wa chakula inatakiwa umchukue bibi harusi aende akamchukue bwana harusi mtarajiwa, alafu ndo aende kula, kwa sababu ndo pale anamtambulisha.
Bwana harusi.
Mimi nikajikuta nimemwambia bibi harusi aende kula moja kwa moja bila kumchukua.
Bila kumchukua bwana harusi. Haya.
Basi wamefika kule katikati, MC vipi, mbona hajamchukua? Nikaa nimesahau, lakini pale pale nikapiga usanii, nikamwambia, ah, nilikuwa nataka niangalie kwanza wewe. Nilikuwa nataka niangalie kwanza huyo bibi harusi anampenda mume wake mtarajiwa au ampendi. Hebu naomba urudi uje umchukue wewe bwana. Kwa hiyo that's how you have to blend in. So but again, kikubwa zaidi kichwa kinanisumbua pia ni hofu. Nilikuwa naogopa kukosea, nimekosea sana. Yani unafanya hiki, unasahau kumbe kuna protocol hii. But again unajifunza kutokana na makosa. Yeah.
Hebu waombe basi msamaha kwa kukosea alafu ukajifanya kama vile hujakosea.
Kwanza mimi nawashukuru kwa kunikubali, yani mliniamini nikaja mpaka huko. And by the way ni miaka mingi sana, inawezekana hata bibi harusi mwenyewe kashasahau, hakumbuki.
Hawezi kukusahau. We!
Yeah.
First wedding huwezi kumsahau MC wako hata iweje. Sijui lakini sijaolewa, lakini nikiolewa sidhani kama nitamsahau MC.
Yeah, so I really apologize. Nilikuwa kwenye mazoezi lakini mlielewa mazoezi yangu. So I believe you guys, you have a good time and I wish you happy anniversary whatever the years that you're celebrating. Mungu awabariki sana.
Hiyo ni miaka mingapi iliyopita?
Miaka kama 7 hivi iliyopita.
Oh, okay.
Yeah.
Sisi tumekujua miaka mingapi? Mitano?
5, 6 hivi nafikiri.
Mitano, sita iliyopita.
Yeah.
Oh, okay. Nakumbuka I met Luvanda kwenye MC ya Mohamed Madenge.
Madenge, yeah.
Mpango mzima ni PSPF.
Wow.
Si unajua wanajiitaje wale Dege Boy sijui
Dege boy, maneno hatari sana, wana manyoya, ni yule ni mwana manyoya ya familia. Maneno hatari sana bas.
Ndo nilimkuta pale MC Luvanda. Kamwangalia sawa. Enzi hizo mbona ukinikuta kwenye shughuli mbona
Na nilinotice tu hukuwa mwenyekiti wala floor manager, ila uwepo wako ulikuwa unajulikana ni kama upo hapa sana sana.
maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika mno. Kwa wale ambao wanamjua Mboni Masimba watakuwa wanajua kweli maisha yanabadilika. Ndio nilimkuta pale. Nikasema huyu mtu anafanya kazi kwa umakini sana. Unajua tulikuwa tusha krem Kuna ma MC wale ambao tulikuwa kila siku.
Yeah.
Kwa mfano ulikuwa ukinialika mimi kwenye kamati, kwenye kitchen party, wataniuliza mbona MC mzuri nani? Marehemu Chichi, Mungu amweke mahali pema peponi. Kama ulishawahi yeah, Chichi alikuwa anafanya vizuri mno kwenye UMC.
Yeah, amen, amen. Namuona. Sana, sana.
Yani kiasi kwamba yani mtu anakuambia mbona namtaka Chichi kwa any cost, umeona?
Yeah.
Sasa nikasema okay, hebu ngoja sasa tutafute mwanamume.
New flavor.
Mwanamume kwa sababu kwenye kitchen party hawezi, lakini mwanamume ambaye anaweza kucover kwenye send off na kwenye reception.
Yeah. Yes.
Ndio nikamvumbua LV. Siku hiyo tukawa tuna harusi ya Jackie Cliff, modo yule ambaye kila mtu anamjua, lakini kwa sasa hivi amepata matatizo, Mungu atamsaidia, yataisha.
Yes. Yeah.
Ndio ukawa MC wetu.
MC, yeah.
Sasa pale ndio watoto wa mjini sasa wakaanza kumjua Luvanda. Nimekupa sana credit bana.
Naona.
Siku ile actually ulikuwa kama meneja wangu. Yaani nikasema sasa nafikiri namba zote ulikuwa unapokea wewe. So,
Lakini mpaka sasa hivi sijapata ujira.
Ah, hiyo haina shida. Ipo. There's a big surprise for you.
Miaka mingapi imepita? Miaka mingapi imepita?
There's a big surprise for you.
Naomba niende break, nikirudi bado niko na MC LV, MC Luvanda.